Leo ni siku ya Jumanne, ndivyo ambavyo nakukaribisha katika kipindi cha mjadala magazetini asubuhi hii hapa, na langu jina ni Francis Godwin. Tutakuwa naye Emmanuel Manonga. Nikukaribishe uwe nasi mwanzo mpaka mwisho, lakini kabla ya yote, unayo nafasi ya kutembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok, Facebook na kwa jina moja tu la Matukio Daima, na kama bado huja subscribe channel hii, basi hakikisha umesubscribe. Na leo hii kabla sija kuangazia kurasa za magazeti asubuhi hii, twende kata ya Mkimbizi manispaa ya Iringa, ambako huko wakazi wa Mkimbizi walikuwa na changamoto kubwa sana ya barabara. Wakazi wa Mkimbizi kwa muda mrefu walikuwa na kadhia ya barabara, lakini kwa sasa ujenzi wa barabara unaendelea chini ya kampuni ya Real Hope, na kikubwa zaidi kwamba Matukio Daima tunakuangazia ujenzi tu wa daraja. Barabara yenyewe baada ya madaraja kukamilika, barabara inaanza kumiminwa lami. Sasa tunakuangazia ujenzi wa haya madaraja mawili, daraja la Shayo pamoja na daraja la Mkimbizi Bima, namna ambavyo inajengwa, na nikusogeze, nimepata kutembelea huko na hii hapa ni ripoti yangu.
Ni zumuni langu kuweza kuonyesha daraja linalojengwa na kampuni hii ya Real Hope hapa Mkimbizi. Daraja hili linatajwa kuwa ni moja kati ya madaraja ya kiwango kutokana na namna ambavyo ya ujengaji wa daraja hili tofauti na ilivyo katika maeneo mengine, na hamna ujanja ujanja hapa. Hii ni Matukio Daima na mimi ni Francis Godwin. Na hii ni barabara ya lami inayojengwa kati ya Mkimbizi na Mtwivila katika manispaa ya Iringa, barabara ambayo itapunguza sana kadhia ya ubovu wa barabara kwa wananchi wa eneo hili la Mkimbizi. Sasa hili ndilo daraja lililopo katika eneo la Mkimbizi Bima, ambapo ujenzi wa daraja hili kama ambavyo unaona hamna ujanja ujanja hapa, toka chini mpaka juu nondo zimemiminwa kisawasawa. Huu sasa ndio muonekano kutoka chini, jinsi ambavyo daraja lilivyoweza kumiminwa kisawasawa hapa Mkimbizi. Hii bwana ni kampuni ya Real Hope ambayo inafanya kazi hii, na kampuni hii ya Real Hope ni kampuni ya mzawa kabisa wa hapa hapa mkoani Iringa, sio wa China hawa au sio wazungu kutoka nje, ni sisi wenyewe. Kumbe wakandarasi wa kizawa wakiwezeshwa wanaweza kufanya kazi. Nondo kiwango kabisa, lakini ni daraja la hali ya juu.
Kwa majina naitwa Rajabu Hashim, ni mkazi wa Mkimbizi B hapa. Kwa ujenzi wa hili daraja tunaendelea vizuri, ingawa hatujajua prosesi zao zinakuwaje, kwa sababu walianza kuchimba, wamekuja wamejenga hivi, bado hawajamimina. Tulivyouliza wakandarasi walikuwa wanahusika kulifuma daraja, wakasema lazima waje walikague tena ndio waje wamimine, lakini hadi saa hizi maendeleo ni mazuri. Sasa sijajua kama wataishia hapa au ndo tusubirie hadi wakaguliwe waje tena, ndo hatujajua, lakini maendeleo ni mazuri.
Basi huyo ni mkazi wa Mkimbizi manispaa ya Iringa, na siku zote kwamba daraja hili ni daraja ambalo mwanzoni hapa maji yalikuwa yakituama sana, lakini ujenzi wa daraja hili namna ambavyo umeanza prosesi zake kutoka chini mpaka hapa ambapo lilipo, hakika kwamba wakazi wa Mkimbizi na watumiaji wa barabara wanaamini kwamba ni moja kati ya madaraja ambayo anaweza akawa kiwango zaidi. Ni moja kati ya madaraja ambayo ujenzi wake hauna kona kona, ujenzi wake umenyoka mpaka hapa lilipofikia, kwamba bado wakaguzi hawajafika ili kuweza kulikagua na kuweza kuruhusu sasa kuweza kumiminwa ili ujenzi wa lami uweze kuanza. Hii bwana ni kampuni ya kizawa, kampuni ya wabongo hapa hapa, si kampuni ya mchina hii ama kampuni kutoka nje, ni kampuni ya kutoka hapa hapa mkoani Iringa, inatokea Mufindi huko, Real Hope ndio ambao wanajenga barabara hii. Sasa siku zote tunaamini kwamba kizuri kinajengwa na mkandarasi kutoka nje, kumbe wakandarasi wa kwetu hawa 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 wa kwetu hawa Wandengi Civil hawa hawa wa kwetu wa Mabonde Kuinama, wakiwezeshwa wanaweza kufanya kazi. Kwa hivyo tujifunze kupenda vya kwetu, tujifunze kuwekeza vya kwetu ili kwamba na sisi tuweze kufanya kazi nje. Sasa tunaona kwamba huu mkandarasi wa kizawa kazi aliyofanya ni kazi kiwango kweli kweli, hadi hapa ilipofikia kwamba ni kazi ambayo inatukuka. Sina budi kusema hongera sana wakandarasi wa kizawa, hongera sana kampuni ya Real Hope ambayo inajenga barabara hii. Pasipo shaka kama daraja tu wametuonyesha daraja na hapa bado haijaisha hali hii, je, ikiisha inakuwaje?
Wewe inakuwa ni kuteleza tu. Kwa hivyo hongera sana wakandarasi wazawa, lakini pia ombi langu kwa serikali ili kwamba wakandarasi hawa wazawa hawa na wengine waweze kufanya kazi vizuri, wanahitaji kuwezeshwa kwa wakati. Hawa zabuni bwana wawezeshwe kwa wakati ili watoe huduma bora zaidi. Hii ni Matukio Daima na mimi mpita njia Francis Godwin. Kwaheri. Naam, basi tuna kila sababu ya kuweza kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha kuwa fedha hizo zinatolewa na wahisani wote ambao wamekuwa wakisaidia maendeleo ya Tanzania. Mradi huu mpaka ukamilike utagharimu zaidi ya shilingi bilioni zaidi ya 19. Lakini pia mradi huu wa madaraja tu peke yake ni zaidi ya milioni 700 ambazo zinatumika. Kwa hivyo tuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi hii nzuri ambayo inaifanya. Kwa sasa nikusogeze kunako kurasa za magazeti asubuhi hii hapa, na gazeti ambalo nakwenda kuanza nalo ni gazeti la Jamhuri Tanzania. Tunaanzia walipoishia wengine. Jamhuri inaandika pressure ya Washington na Brussels, CCM Chadema mezani, laandika hivyo. Hofu ya tanda, hofu ya tanda wala kitimoto. Ni hofu gani hiyo? Sitaki kukutia hofu zaidi, lakini hofu ya tanda wala kitimoto. Hasa tafuta gazeti hili litakwambia kwa undani zaidi. Lakini ujangili, anasema sensa ya wanyamapori, ujangili wa poa, tishio sasa ni uvamizi wa maeneo ya wanyamapori nchini, laandika gazeti hili. Ujangili wa poa, tishio ni uvamizi wa maeneo ya wanyamapori nchini, laandika gazeti hili. Uvuvi sasa ni ajenda ya uchumi, laandika hivyo. Tanzania Canada kufungua utajiri wa ardhi, laandika gazeti hili. Kwa upande wa gazeti la Biashara Leo, habari kubwa inaandika Ujerumani yaimwagia Tanzania mabilioni, ni msaada wa shilingi bilioni 60.7 katika miradi ya maji. Miji ya Tunduma, Vwawa, Mlowa mkoani Songwe kunufaika. Ni habari njema hii, Ujerumani yaimwagia Tanzania mabilioni. Lakini bandari ya Dar ya paa Afrika Mashariki kuwa na ufanisi kuzidi Mombasa, laandika gazeti hili, na hii ni matunda ya DP World. Lakini serikali yapiga marufuku leseni za baa kwenye makazi ya watu. Serikali yapiga marufuku leseni za baa kwenye makazi ya watu. Sasa tunaona kadhia hii ya kelele katika maeneo ya makazi ya watu, watu hawalali, kelele chungu mzima. Sasa lazima kwamba kuwe na maeneo maalum kwa ajili ya baa ya watu kuweza kujiachia kufanya nini, lakini naungana serikali kuweza kupiga marufuku leseni kwenye makazi ya watu. Habari nyingine katika gazeti hili linaandika TTB yaitaja Urusi kama soko kubwa la utalii wa Tanzania, laandika gazeti hili, na hii pia ni sehemu ya fursa kubwa ya Tanzania Royal Tour, lakini pia ziara pia hizi ambazo zinafanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan nje. Tumeona juzi ziara yake ya mwisho kaifanya nchini Urusi, na ni ziara ambayo inaendelea kutuweka pamoja wa Tanzania na nchi nyingine, lakini pia ushirikiano unazidi kutukuka, na hizi ni ziara nzuri sana kwa maana ya kukuza diplomasia yetu hapa nchini. Nikiachana gazeti hili na kwenda kukamata gazeti la Tanzania Leo. Habari katika gazeti ya Tanzania Leo inaandika Tanzania Ujerumani wasaini mkataba wa shilingi bilioni 60.7 unalenga maboresho ya huduma ya maji mkoa wa Songwe, laandika gazeti hili. Naibu Waziri Mohamed Sijiamini akemea wanaochochea wanaochokonoa muungano. Waziri Ndejembi ataka wakandarasi wa umeme wasiofanya vizuri wasipewe miradi, laandika hivyo. PSSSF pato ya mkombozi Kuhamasisha upatikanaji wa mafao, laandika hivyo. Dkt. Hussein Mwinyi amuondoa katibu mkuu kiongozi Zanzibar, laandika gazeti hili. Nalo ni gazeti la Tanzania Leo. Sasa nalo gazeti la Raia Mzalendo, wazi na ukweli. Gazeti hili la Raia Mzalendo laandika uhusiano wa Tanzania Ujerumani wazidi kuimarika, ni habari ambayo nimekusomea katika magazeti yaliyotangulia. Lakini manusura Moshi Kasim awa katibu mkuu kiongozi mpya Zanzibar, laandika gazeti hili. Lakini pia waziri mkuu Uingereza akubali aishe aachia ngazi. Hii ni gazeti la Raia Mzalendo. Lakini waziri Ndejembi apongeza REA kwa kufikisha umeme kwa asilimia 79.1 vijijini, laandika gazeti hili. Nalo bwana ni gazeti la Raia Mzalendo. Kwa upande wa gazeti la Mwananchi Huru, habari kubwa katika gazeti ya Mwananchi Huru laandika Tanzania endelea kuaminiwa kimataifa, laandika hivyo. Naibu Waziri Mohamed Sijiamini aeleza manufaa ya muungano kwa pande zote mbili. Stakabadhi za gara kuinua biashara ya mifugo nchini, laandika gazeti hili. Lakini nikiweka kando gazeti hili na kamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa inaandika Dr. Netumbo aacha usia kwa Watanzania, wachochezi chuki muungano wakemewa, laandika gazeti hili. Madereva wa malori wataka bandari kavu kuondoka mjini, laandika gazeti hili. Na wabunge wataka fedha za bajeti zibaki ndani, laandika gazeti hili. Mtoto wa miaka 9 anyongwa ajinyonga, kumlazi mtoto wa miaka 9 anyongwa akicheza na wenzake, laandika hivyo. Ujerumani ya mwaga shilingi bilioni 60 miradi ya maji. Hii ni gazeti la Habari Leo. Gazeti la Majira laandika Katambi atoa onyo kali kuhusu maandamano, ni yale haramu yanayopangwa mitandaoni kwa kauli ya kichochezi za kibaguzi, asema Tanzania inajengwa kwa maumivu. Tanzania imejengwa kwa maumivu makubwa ya waasisi, laandika gazeti hili. Na habari nyingine, Tanzania Ujerumani za saini mkataba wa shilingi bilioni 60.7, laandika gazeti hili. Waziri wa SMZ hakuna na uwekezaji wa shilingi bilioni 300, laandika hivyo. Rais. Habari nyingine ni wanachama ACT Wazalendo wapewa maelekezo, laandika hivyo. Mali za wawekezaji trust zafikia shilingi bilioni 550. Marekani Irani zakamilisha mazungumzo, laandika gazeti hili. Na kukosa usingizi ni hatari kwa afya, laandika gazeti hili. Kwa upande wa gazeti la Zanzibar Leo, Dkt. Mwinyi, mahakama iweke kipaumbele matumizi ya tehama, laandika hivyo. Na CAG atoa zaidi ya asilimia 99 hati safi. CAG atoa zaidi ya asilimia 97 ya hati safi. Waziri Kitwana aimiza tathmini safari za hija, laandika gazeti hili. Nalo ni gazeti la Zanzibar Leo likihitimisha na habari ya Rais Samia azindua jengo la wagonjwa wa saratani Moshi. Lakini habari katika gazeti ya Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza laandika REA wafikisha asilimia 78.1 kupeleka umeme vijijini. Mwili wa aliyekuwa RPC Tabora waagwa Moro, laandika gazeti hili. Lakini habari nyingine, Morogoro, mgogoro wa wakulima na wafugaji Tanzania, je, suluhisho la kudumu iko wapi? Na wafugaji wakoshwa na mpango wa stakabadhi ghalani, laandika gazeti hili. Kwa upande wa gazeti la Machinga, Habari kubwa laandika bandari ya Tanzania, bandari ya Dar es Salaam ya paa Afrika Mashariki. Lakini Tanzania Ujerumani za saini mkataba wa shilingi bilioni 60.7. Ndejembi awasha moto wa kandarasi Lea, laandika hivyo. Tanzania SADC kushirikiana kuimarisha amani na salama, laandika hivyo. Kilango amwomba Rais Samia serikali kuboresha maslahi ya madiwani nchini, laandika gazeti hili. Nikiweka kando gazeti hili nakamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii naandika serikali Chadema mnyukano mkali, ni kuhusu katiba mpya. Serikali yatoa kauli ya mwenye mamlaka ya kutangaza mchakato, Chadema yatangaza kuanzisha, laandika gazeti hili. Na Gambo atoa ya moyoni kuhusu haki maridhiano, laandika gazeti hili. Sababu ya waziri mkuu Uingereza kuachia madaraka, laandika gazeti hili. Na mauaji ya watoto yanavyoacha hofu, laandika gazeti hili. Lakini pia ufugaji wa samaki kwenye vizimba, jibu la ajira kipato, laandika gazeti hili. Tanzania inavyoandika historia upandikizaji wa uyoga pamoja na magoti, laandika gazeti hili. Gazeti la Tanzania Leo, habari kubwa, umeme kipaumbele uwekezaji wa Samia, laandika gazeti hili. Ujerumani yatoa msaada wa shilingi bilioni 60.7 kuboresha huduma ya maji, laandika gazeti hili, na nimekusomea pia magazeti yaliyotangulia. Gazeti la Mwanahabari, habari kubwa, Tanzania kuendelea kuunga mkono juhudi za kikanda, lakini pia bilioni 60.7 kutekeleza mradi wa uboreshaji huduma ya maji Tunduma, laandika gazeti hili. TARURA ya imarisha matengenezo ya barabara kupitia vikundi vya kijamii, laandika gazeti hili. Mwenyekiti mpya bodi ya ushauri Edem aahidi kuendelea mageuzi ya taasisi. Lakini bandari kavu Kwale, miundombinu na viwanda yachochea uwekezaji, Kunenga huyo asema. Na hii ni gazeti la Mwanahabari. Gazeti la Uhuru laandika bodaboda wakingiwa kifua, laandika gazeti hili. Lakini pia Dkt. Mwinyi aimiza TEHAMA utendaji kazi wa mahakama. Irani yaiondolea vikwazo Marekani, laandika gazeti hili. Ni habari njema pasipo shaka kwamba gharama za mafuta na gharama za maisha zitaendelea kushuka duniani kote. Ujerumani yapiga jeki ujenzi wa mradi wa maji safi, lakini mrithi wa balozi Zena huyu hapa, laandika ni upi? Basi tafuta gazeti hili. Lakini kwa upande wa gazeti, nikiachana gazeti hilo, twende kukusomea kurasa za michezo. Kurasa za mbele nimehitimisha hapo. Kurasa za michezo, naanza na gazeti la Mwanahabari, Simba kusaka beki wa kati, laandika hivyo. Depo ataka kuweka historia Yanga, laandika hivyo. Naibu spika asema bunge tuko tayari kupokea African, laandika hivyo. Kwa upande wa gazeti la Uhuru laandika Yanga Sport Club Azam FC haijaisha hadi ishe, andika hivyo. Kila laheri Serengeti Girls, andika hivyo. Lakini kwa upande wa gazeti la Wamachinga laandika Simba yafuata kipa Ivory Coast, laandika hivyo. Na kwa upande wa gazeti la Taifa Tanzania laandika baada ya kupoteza dhidi ya Azam, kilio cha mshikamano cha tawara Yanga, laandika gazeti hili. Na pamoja na katiba ngumu, Irani bado yaonyesha upinzani, la andika hivyo. Lakini rais wa FIFA akutana na mama Vozino, laandika gazeti hili. Lakini nikiachana gazeti hili, Nipashe naandika Yanga tunakwenda kulipa kisasi Zanzibar, laandika hivyo. Lakini gazeti la Habari Leo laandika Yanga Azam hasira zote ligi kuu, laandika hivyo. Kocha Serengeti Girls aita mashabiki uwanjani, laandika twendeni kwa wingi sana uwanjani kwenda kuishangilia timu yetu. Na gazeti la Mwanaspoti laandika siku 39 za majanga Yanga, laandika hivi. Ni majanga gani? Basi tafuta gazeti hili. Gazeti la Majira andika Yanga Sport Club Azam haiishi mpaka iishe, andika hivyo. Lakini Serengeti Girls Uganda fainali ya kibabe leo CECAFA, laandika gazeti la Nipashe. Jamhuri laandika ubingwa ligi kuu Fagio funguo ziko kwa Azam SBS laandika gazeti hili. Lakini kwa upande wa gazeti la Zanzibar Leo, Azam ya pania kuisimamisha tena Yanga, laandika gazeti hili. Na mara baada ya gazeti hili ndio tunafika mwisho kabisa kurasa za michezo na kurasa zile za mbele mahususi kwa ajili ya habari za kitaifa, lakini kurasa za nyuma mahususi kwa ajili ya habari za michezo. Nishukuru sana wale wote ambao wameweza kushiriki, lakini kabla sijahitimisha nikukumbushe tu juu ya fursa ya ajira kutoka kwa Isadukilo. Hawa wanatangaza ajira ya mawakala mauzo, na sifa mwombaji awe amehitimu kidato cha 4 na kuendelea, umri kuanzia miaka 18, awe na simu janja yani smartphone, awe Mtanzania mwaminifu, awe na namba ya kitambulisho cha NIDA au kitambulisho chenyewe. Waweza kutuma maombi yako kupitia barua pepe isadukilo@gmail.com, WhatsApp namba 07 57 92 25 55 na 0795 72 29 29. Lakini nambari nyingine ni 07 7 0757 92 22 92 25 52 na 07 95 74 29 27. Ndizo nambari za kuweza kuwacheki. Ni kushukuru sana wewe ambaye umeweza kuungana nasi mwanzo mpaka mwisho, na kubwa zaidi endelea kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii, na nishukuru wote ambao wameshiriki. Mimi ni Francis Godwin, asante na kwaheri.
Rafiki yangu Jeni, mambo? Afu siku hizi nakuona huna furaha kabisa toka umemaliza hicho kidato cha 4. Shida ni nini rafiki yangu?
Shogangu Halima, mwenzangu una kazi, mi nahangaika siku zote sina hata ajira shoga yangu. Yaani hata genge lenyewe tu sina.
Na una smartphone kabisa una enjoy, afu unasema kazi huna kweli?
Shoga yangu, nifanyeje mie?
Kuna watu wanaitwa Isadukilo Entrepreneur. Kwani hujawasikia hao?
He, Isadukilo?
Ni sahihi kabisa. Kampuni ya Isadukilo Entrepreneur inayojishughulisha na uwakala mkuu wa lipa kwa M-Pesa imekufikia. Nafasi zinazohitajika ni wakala wa mauzo na keshia. Sifa za kijana anayehitajika: awe amehitimu kidato cha 4 ama zaidi, awe na miaka kuanzia 18 na kuendelea, awe na simu janja, smartphone na awe Mtanzania mwaminifu, awe na namba ya NIDA ama kitambulisho cha NIDA. Kumbuka, ajira hii ni kwa kijana yeyote ndani ya mikoa yote ya Tanzania. Tuma maombi yako kupitia barua pepe ya isadukilo@gmail.com ama WhatsApp au kupiga simu namba 0757 92 25 55 au 0795 74 2927. Pia waweza kufika ofisini kwetu, tupo jengo la Embalasasa mjini Iringa, mkabala na hazina ndogo.
Halima rafiki yangu, hakika Isadukilo amerejesha furaha yangu.
Habari ndo hiyo ndugu yangu. Habari ni Isadukilo Entrepreneur, ajira nje nje, fursa kiganjani mwako.
Unaweza ukawa umefika Iringa mara kadha wa kadha na ukawa unatafuta mahali ambapo unahisi moyo wako unaweza ukasikia vizuri zaidi. Sasa hapa Iringa mjini ukifika mkabala na stendi kuu ya mabasi ya zamani, utakutana na jengo refu. Hilo jengo si mahali pengine popote, hapo ni Lumilo Classic Hotel and Tours. Hapo ni mahali ambapo utahitaji kupumzika. Kuna nafasi za kutosha, vyumba karibu 80, lakini huduma za kwake ni nzuri na ni rahisi tu hapo, kama una shughuli zako za mjini kutoka kuingia, na usio na gharama nyingine yeyote, na ukahisi kwamba maisha yako mazuri sana. Nikwambie kitu, life is beautiful. Staying is believing place in your heart. Karibu.
Nikwambie kitu mtazamaji wa Matukio Daima, Clock Tower Cafe ni moja tu. Tofauti ya Clock Tower Cafe na sehemu nyingine ni moja. Kwanza, Clock Tower Cafe wahudumu wake ni wacheshi, lakini huduma zao ni bora kuliko, lakini kubwa zaidi kwamba vitu vyao vyote vinavyouzwa Clock Tower Cafe ni bei nafuu kuliko. Usiulize wapi kefu nzuri, uliza tu Clock Tower Cafe.
Clock Tower Cafe tupo jirani na mnara wa saa katikati ya mji wa Iringa. Tupo wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili. Tupigie simu namba 0677 220 022 au 0657 366 667. Clock Tower Cafe Iringa, ladha inayounganisha wapenzi. Ndiyo, Clock Tower Cafe, Home of Delicious Meals.